Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti leo ikiwa ni Mei 3, nini ambacho kimejiri huko, na tuanze na gazeti hili hapa la Mwananchi. Kubwa, mabasi kusafiri saa 24 ni mvutano LATRA na Taboa. Muda wa mabasi kuanza safari waendelea kuwagawa wadau wa usafirishaji, kila upande ukitaja wake, huku masuala ya usalama na ajali yakiendelea kuibuliwa. Saa 9 usiku ndio muda ambao LATRA imeamua mabasi ya mikoani kuanza safari. Hili ndilo kubwa katika Mwananchi na imekuwepo pia katika mjadala kuhusiana na kurejesha hizi safari za usiku ambazo zinaruhusu watu kusafiri si tu wakati wa mchana.
Ya, na mjadala mkubwa ulikuwa ni kuhusiana na usalama. Unajua mchana kuna namna ambavyo mamlaka za kiusalama zina uwezo wa kusimamia sheria ama utekelezaji wa sheria, lakini pia speed barabarani na speed governor, zile namna ya kuzimonita mchana imekuwa rahisi zaidi, lakini hofu ya wadau mbalimbali wa masuala ya usafiri ni kwamba usiku huenda sheria kadhaa zikawa zinavunjwa na kusababisha matukio ya ajali, na kuna maeneo mengine ambayo ni hatarishi.
Na kuna baadhi ya maeneo pia yanakuwa hatarishi.
Ya, sasa mamlaka imekuja na muda huo saa 9, lakini bado kumekuwa kuna mvutano na Taboa, kwa sababu Taboa ambao ni chama cha wamiliki wa mabasi wenyewe wamekuwa wanafikiria na wanarejesha nyuma kwamba kwa nini miaka ya nyuma iliwezekana. Unajua miaka ya nyuma kidogo safari zilikuwa ni usiku. Hii safari za kusafiri mchana zimeanza miaka ya 2000 nadhani, lakini miaka ya nyuma huko ilikuwa watu wanasafiri usiku, asubuhi na mchana ni shughuli zingine. Sasa kumekuwa kuna mvutano huo, lakini mamlaka husika zimekuja na hilo kwamba kuanzia saa 9, nadhani linaweza likawa mwanzo mzuri pengine kuelekea kwenye hilo la kusafiri usiku mzima.
Miaka nadhani kwenye 90 hivi mwanzoni ambapo katazo hilo, zuio liliwekewa kwa muda lakini likaendelea. Hilo ikiwa ni taarifa kubwa, zipo nyingine katika gazeti la Mwananchi ikiwemo taarifa ya mwelekeo mpya mifugo na uvuvi, na Waziri Ulega atangaza vipaumbele vinavyokwenda kuleta mageuzi kwenye sekta ya mifugo na uvuvi, ikiwemo kuanzishwa mamlaka ya kusimamia uvuvi, kununua boti za kisasa, kuongeza tija kwa wavuvi na kuchochea ufugaji wa kisasa ili kuongeza mauzo ya nyama nje ya nchi. Mwananchi pia inaandika kuhusiana na tishio la viashiria kutokea tena mvua za El Nino Dar es Salaam, lakini sintofahamu ya mlinzi kuua waziri kisha kujimaliza ni taarifa nyingine kutoka kule Uganda, na bila shaka baadaye pia tutapata wasaa wa kufahamu kwa kina kuhusiana na hicho ambacho kimejiri. Utapata pia mahojiano maalum hapa, tamu na chungu, miaka 20 ya Kikeke BBC.
Naam, ni miongoni mwa watangazaji vinara wa shirika la utangazaji la Uingereza kwenye idhaa ya Kiswahili, na ametangaza hivi karibuni, tuliona kupitia kipindi chake cha mwisho alichofanya, lakini pia ukurasa wake wa Instagram kwamba baada ya kufanya kazi hapo kwa takriban miaka 20, miaka 10 akiwa redio na miaka 10 akiwa kwenye runinga, nadhani miongoni pia mwa waandishi nguli kwa Tanzania.
Naam.
Nimeona pia kuna baadhi ya watu ambao wamekwisha anza kuajiriwa na BBC. Nimeona mwandishi wa Kenya, nani huyu?
Waihiga Mwaura.
Waihiga naye pia ni miongoni mwa watu ambao jana ametangaza kujiunga na shirika hilo la utangazaji. Yote katika yote ni katika majukumu, au sio?
Haya, tugeukie sasa gazeti lingine baada ya Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele tuangalie Nipashe nini ambacho kimeandikwa.
Naam, baada ya ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, moja kwa moja ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira ambalo habari kubwa kwenye ukurasa wake wa mbele inasema Ulega aje kivingine ni miongoni mwa yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele, lakini pia ikiendelea kwa kuandika atangaza mabadiliko mifugo na uvuvi, ahidi neema migogoro ya wakulima na wafugaji yatafutiwa dawa, lakini pia nyama ya Tanzania ya wadili ni miongoni mwa yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele. Chini kuna taarifa inasema aua wajukuu kwa kuwapasua vichwa, ni miongoni mwa habari ambazo tumeziona pia na kuzitazama kupitia miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo asubuhi hii. Lakini pia taarifa nyingine kubwa juu kabisa inasema mkuu wa mkoa apiga marufuku kupangwa biashara chini, miongoni mwa mijadala ambayo imekuwa mikubwa kwelikweli hivi karibuni, kwa sababu wafanyabiashara wadogo wamekuwa na namna tofauti tofauti za kuhakikisha wanafikisha kile ambacho wanacho kwa wanunuzi. Sasa mkuu wa mkoa amekuwa akisisitiza kwamba walau basi ziwe katika mazingira mazuri, lakini yote kwa yote pia ni katika Kuangalia urahisi pia, kwa sababu mfanyabiashara anapoangalia urahisi wa kumfikia mteja anaweza akawa na sehemu yake, lakini ndio tutakuwa umeshuhudia kwenye baadhi ya vituo vya daladala na maeneo mengine, ukuta mtu si kama hana ofisi anayo, lakini anaamua kusogea walau kumrahisishia ya kuweza kufikisha kile ambacho anacho.
Pembezoni mwa barabara pia wakati mwingine. Sasa pia imekuwa ikishauriwa kiafya kuhusiana na hilo. Tutapata pia kwa kina hapo. Tugeukie gazeti lingine baada ya Majira, ukurasa wa mbele wa Habari Leo, hotuba ya Samia yagusa wengi, wapinzani wampongeza, vyama vya wafanyakazi vya mshukuru, wachumi wataja kinachompa nguvu kuboresha maslahi. Balozi wa Marekani ahidi kuvutia uwekezaji na ajira, waziri auawa kwa risasi na mlinzi wake, Ulega atangaza neema kwa wafugaji na wavuvi, Samia awaahidi watahiniwa kidato cha sita, serikali na IFC waanza kupitia miradi ya trilioni 21, na hii ni shirika la fedha la kimataifa IFC. Na Mkenda aonya hatari wizi wa mitihani, huku hotuba ya bajeti na mifugo na uvuvi utaipata kwa kina katika gazeti hili la Habari Leo. Tugeukie gazeti lingine baada ya hili.
Naam, baada ya Habari Leo moja kwa moja tuangalie ukurasa mwingine, na ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Kubwa kabisa limeandikwa mapinduzi ya mifugo na uvuvi, serikali ina orodha ya mikakati 25 kuinua sekta hiyo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili, na anaonekana hapa mbele kabisa kwenye habari picha ni waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega wakati alipokuwa akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo jana. Chini kuna taarifa inasema imeanikwa rasmi waumini kanisa Kenya walinyongwa, ni miongoni mwa habari ambazo zimekuwa kwenye mijadala mikubwa hivi karibuni. Lakini pia upande wa kushoto kuna taarifa inasema ripoti ya uchunguzi reli inayokatiza hifadhini janga kwa wanyamapori. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Juu kuna taarifa inasema waziri auawa kwa kupigwa risasi na mlinzi wake kisa ujira. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3, ni kutoka kule Uganda na tutakuwa nayo kwa undani zaidi tukiungana hapo baadaye na mwandishi kutoka Uganda Bwana Sadam. Lakini pia habari nyingine hapa inasema babu adaiwa kuwa wajukuu kwa mchi, ni miongoni mwa taarifa ambazo pia tulikuwa nazo kwenye taarifa zetu asubuhi hii. Wabunifu takriban 700 nchini waomba mtaji CRDB, ukiwa ni umepita mwezi mmoja wa kuwatambua wabunifu wanaotaka kuendeleza miradi yao, ambapo ushirikiano na benki hiyo bila shaka unahitaji walau kuwezeshwa kuanza. Lakini pia kuna taarifa nyingine inasema kanisa latoa vifaa vya kimatibabu hospitalini. Ni kanisa la The Word of Reconciliation Ministry ambapo limetumia siku ya wafanyakazi duniani kuweza kutoa vifaa hivyo. Hayo ndio makubwa ambayo yanapatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Kwa ufupi, pengine tumalizie na ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru.
Kidato cha sita hadi kemkem, kishindo sekta ya mifugo na uvuvi, Geita Gold inavyofungua fursa za uchumi kwa jamii, nyongeza mishahara ya waibua wadau nchini, kigogo vyama vya ushirika kikangoni, Rais Mwinyi aeleza serikali ya mapinduzi Zanzibar ilivyojipanga kuimarisha miundombinu Zanzibar, na ofisa masoko kortini tuhuma kusambaza uongo mitandaoni. Tunakamilisha hivyo kupitia kurasa za mbele za magazeti mbalimbali.
Azam TV, burudani kwa wote.